Mjomba. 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 Ala mjomba, unajua kukimbia wewe.
Oh, huo mtaa,
Bwana mbaya.
Yaani mjomba, mimi mjomba unajua kukimbia.
Mtu kama malaika ndo roho hivi. Kama malaika yule.
Mjomba, yaani mimi nikiangalia hivyo vumbi tu.
Kia Mungu nikaona kama mtu wa roho hivi.
Naona nzuri tu hivi nikasema mjomba, lakini mjomba yuko wapi mjomba?
Ndio mtu wenyewe tunamuona yule. Mtu mbaya yule. Mtoto balaa kabisa.
Hatari mjomba, yaani hatari.
oh,
Kuma mgangoni lakini.
huo mtaa
Twende ndani nitakuta hapa.
wa mzee Gayo.
Acha kujua balaa lako.
Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa unausela, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa una uzinzi, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala. Huo mtaa ni kisanga bala, utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha. Oh, muone paka na boa yananatisha hatari. Huo mtaa ni vibweka bala, kusha mapenzi kawaida sana. Huo mtaa ni vitimbwi bala, kukicha eka eka ni hatari sana. Huo mtaa umeshashindikana, huo mtaa jamani, huo mtaa hautowezekana kubadilika.
Humu ndani utaondoka. Toka hapa. Subiri nini? Toka nje hapa. Wewe usilete ujinga sawa? Toka, toka nje. Toka. Wewe mwanamke mshenzi sana wewe. Usisogelee, wewe hufai kuishi na mwanaume wa aina yoyote katika dunia hii. Kwenda huko. Toka. Wewe unaniongopea kwamba wewe una mimba wewe? Hiyo mimba hiyo. Sikiza nikwambie ukweli wako wote, nimeshaambia rafiki yangu nayemwamini. Wewe huna mimba.
Nani kakwambia?
Nakwambia hivi, nimeshaambia ukweli wote na rafiki yangu nayemwamini. Wewe huna mimba. Simama, simama juu. Simama hapa. Tulia, tulia. Wewe unasema njoo hapa baba. Njoo hapa. Hii mimba hii. Hii mimba. Hii mimba hii. Hiyo mimba. Wewe mwanamke mshenzi sana. Hiyo mimba. Hiyo mwanamke wewe. Sikiza nikwambie sawa? Hapo huwezi wewe kuishi na mimi tena. Umeelewa? Siwezi kuishi na mwanamke tapeli kama wewe. Mimi nahangaika kwa ajili yako na wewe kama mpumbavu. Usitokelee mpumbavu wewe. Hiyo na mimba hiyo. Eh? Mwanamke mshenzi sana wewe. Nakwambia usinisogelee. Nitakupiga ujue. Hiyo ndio mimba nakwambia. Hiyo ndio mimba. Nakwambia ndio mimba. Hiyo ndio mimba. Hiyo ndio, usisogelee, nitakupiga wewe mwanamke. Mwanamke mshenzi sana wewe.
Wewe mtu mpigi bwana, usifanye hivyo.
Wewe mama unatokea wapi wewe?
Mbona unafanya hivyo?
Ah, tokea hapo. Wewe mama unatokea wapi?
Usimpige mtu. Wewe using'ang'anie.
Unaangalia ngombe sio kuhusu mwanamke.
Wewe using'ang'anie.
Usisogelee.
Wewe using'ang'anie, atakuumiza.
Usisogelee hapa. Katika dunia hii.
Umesikia? Achana naye, atakuumiza, atakupiga, utaumia.
Usisogelee, nitakupiga mwanamke.
Twende. Twende. Using'ang'anizi.
Wewe mwanaume mshenzi sana na wewe.
Sasa sio kizuri ulichokifanya.
Wewe unaingiaje gomvi sio kuhusu? Mimi nahangaika kwa ajili ya wewe mwanamke, natafuta kwa ajili yake.
Pigi bwana wewe.
Nateseka kwa ajili yako wewe mwanamke, unafanya mimi upumbavu. Unanitapeli mimi. Eti unaambia mimba kitu gani? Ushubwada mtupu hivi ndio mimba yako hii.
Twende.
Shika matambara yako hayo.
Usimpishe, atakuumiza yule.
Huo mtaa wa mzee Gayo.
Mafurushi yako haya, nguo yako hayo. Shika.
Using'ang'anie.
Vitu vyako nadhani vimetimia. Beba ondoke. Wewe baki huku kwanza. Atakuumiza. Shika. Mwanamke hufai wewe. Mwanamke mshenzi.
Lakini sela sio staarabu kumpiga mke huo.
Na wewe mshenzi mwenzie vile vile. Unaingiaje kwamba sio kuhusu wewe mwanaume? Huyu mwanamke hafai.
Wewe twende bwana.
Hakakana wewe mwanamke kama utamuweza huyo. Tapeli muongo mkubwa.
Sasa kumpiga mke bwana wewe baada unataka mwanaume
Hafai mwanamke. Mwanamke
Oh,
unapiga naye.
tapeli, mimi nahangaika kwa ajili yake. Maisha tunayoishi maisha gani haya?
huo mtaa
Mimi nahangaika kwa ajili yako mwanamke, fanya upumbavu.
wa mzee
Sio staarabu bwana.
Kwenda zenzoni huko.
Gayo.
Washenzi wakubwa kabisa nyinyi. Pumbavu.
Huo mtaa wa mzee Gayo.
Shoga yangu, mbona tumekuja tena?
Hey.
Nilivyokumisi kwanza njoo nikuoa.
Wewe tena. Ungenimisi ungekaa hapa.
Sasa sinakuwa natafuta namba yako nikupigie.
Kwanza nikae maana nimechoka.
Hebu kaa kwanza shoga yangu. Vipi leo mbona upo mwenyewe?
Wewe acha tu.
Ehe.
Mwenzangu kapata kichwa.
Hey, usiniambie.
Ndio nishakwambia.
Kichwa gani tena hicho?
Wewe baki hapa hapa huwezi kuelewa kichwa. Shoga yangu, ni yani nimetoka huko nikijua kwamba nikija hapa nakuta chakula.
Shoga, usilolijua nimeshakula hapa, nimeshiba, nimevimbirwa. Ndini mama kujinyosha kwenye mkeka nashika simu nikupigie.
Acha muongo hapo wenyewe unaonekana una njaa.
We, una njaa wapi? Wewe una uhakika gani mimi nina njaa?
Mtu mwenyewe unategemea muone akakabe huko ndio mle.
Akakabe, una uhakika gani kwamba tunategemea la kukaba?
Kwamba mi macho sina kuona.
Mume wangu anafanya kazi na sio mkabaji tena, ukome.
Hey, shoga yangu nataka nikusanue mapema tu.
Aha.
Umeniona mimi? Umeona simu hii? Angalia mwenzangu na mimi una kiswaswadu. Yaani kula kwenu wenyewe unasubiria muuni akakabe huko, utakuja kubaki mjane shogangu. Nataka nikusanue mapema. Mtaani kwa kuna mabwana wenye maana. Huyo hana kitu chochote.
Nampenda na nadumu naye. Siwezi kumwacha. Unishtuka lolote.
Oya. Kwa shemeji, ndio unamshauri vitu gani vya kijinga?
Ah, shemeji kumbe upo.
Ah, sipo. Ah, shemeji. Asa sikiza kwanza. Unajua mimi nimepozi hapo ndani afu nimesikia kila kitu ambacho unakiongea. Au sema nini? Yaani usije ukaingilia upande wangu. Cheza upande wako, afu hizi pande zangu, unasikia? Yaani hapa hii ndio himaya yangu na huyu hapa ndo malkia wangu ama nini? Sema wewe hizo pigo zenu hizo za kisasa sijui namna gani vipi hizo sizi mind, unasikia? Afu kwanza umenikuta na busara, afu hapa mimi kiomu nikiwa hapa simaindi kuanzisha vurugu mechi, unasikia?
Ndio shemeji.
Yaani siku nyingine simaindi mshauri vitu vya kijinga tena, ni vitu kama hivyo hapo unakuja unamshauri hapo wife wangu takupoteza, unasikia? Yaani takupoteza utajikuta upo. Kwanza hebu nitazame kwanza. Hebu ni face, unaona hii sura? Imaki sura. Usije ukajichanganya hata siku moja ukaniona kwa unaongea issue kama hizo hapo. Yaani takupoteza sekunde nusu, unasikiza? Ah, chekecha kwanza. Potea. Wewe bwana ni. Lione kwanza hili. Waifu.
Niambie mume wangu.
Ah, macho kudondoka.
Niambie.
Asa marafiki wa design hapa mimi nakuwa kwenye maya yangu, si wa mind, yani si wataki, si unajua.
Sawa.
Unasikia? Alafu mimi unatia pesa, unaona hadi unaonekana design hiyo hapo ni unatazamika wife material, alafu mwenye nakuja hapo na chill nini, napoza feelings zangu. Si ndio?
Ndiyo mume wangu.
Tia kwanza ujazo. Hapo good ama nini?
Ndiyo mume wangu.
Sema poa kanipoteza moto nini, sema mimi narudi hivi, au sio?
Sasa ukaacha hapa tupige hata story.
Hapa. Ah, sema ngoja kwanza nikamalizie, maana nilikuwa nimelala hivyo afu nasikia hivyo kanikata kiwingu.
Aya, sawa, nakupenda.
Basi good. I love you so mwamwa.
Mimi pia mume wangu.
Aya, macho kudondoka. Aya, najua ananipoteza.
Niambie mume wangu.
Sema nini?
Ehe.
Basi poa.
Oh,
Aya.
huo mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa wa mzee Gayo.
Jomba.
Mjomba.
Jomba.
Mbona sielewi?
Ah, jomba.
Wewe. Huyu mbona kama unatoka na ndani na mke wake?
Mjomba hapo sichokielewa nini mjomba?
Sasa nisichokielewa nini?
Huyu amefanya kutimuliwa na mumeo. Mimi niko na bora nisitiri asije kazalilika. Sasa ndicho
Unasitiri mke wa mtu?
wewe umefanya kunitimua nakwambia niko kuzalilisha. Mimi niko na huyu mke ngoja nisitiri mimi.
Alafu wewe ulikuwa mjamzito?
Wewe mjomba, nisikilize mimi.
Huyu mke wa jirani yangu pale.
Jirani yako yule pale aliyofanya mambo usubwada. Umesikia?
Si ulikuwa mjamzito wewe?
Mjomba tuje kuachana. Mimba ile haipo.
Sema ulikuwa na mimba?
Mimba ndo chanzo cha ugomvi. Na ndo maana kaja kumwacha. Mimi niko na ngoja nijistiri nijiongeze. Huyo sasa sio mjamzito.
Imekuwaje sio mjamzito na wewe?
Mimba yule ana bwana. Wewe nielewe mimi, mimba imetokea mgogoro, ndo mgogoro wenyewe uliosababisha mpaka yule kumwacha. Sasa mimi niko na bora nisitiri.
Lakini huyu mjomba mtego.
Wewe mjomba.
Mtego huu.
Mjomba, mimi najivunia wewe kwa sababu wewe kontawa hapa kijijini.
Shida matatizo. Sawa, huu mtaa wangu, ila matatizo.
Matatizo katu wewe upo, matatizo yanatokea wapi?
Kwa hiyo ameachana.
Wameachana. Wewe hapa ni mambo kujiongeza tu yani. Yaani mambo bulubulu.
Utajua wenyewe bwana. Wewe nipisha hapo, mimi niende ndani bwana.
Bwana.
Huo mtaa wa Mzee Gayo,
Mambo kujiongeza siku hivi. Upunge hewa.
Huo mtaa, mtaa wa Mzee Gayo. Huo mtaa, mtaa wa Mzee Gayo. Huo mtaa unausela, mtaa wa Mzee Gayo. Huo mtaa una uzinzi, mtaa wa Mzee Gayo. Huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala. Huo mtaa ni kisa.
Jamani, sijui hata kufagia kama nitafagia. Maana hata mwili wenyewe unauma. Yaani nimechoka mwenzenu. Yaani na enjoy, sijui nilichelewa wapi mimi. We, kuna wanaume na vijanaume. We, jamani, sina hata nguvu za kutembea mimi. Sijui kama kazi nitafanya mimi leo. Mpenzi wangu. Mpenzi wangu njoo. Njoo bwana.
Kwani kuna nini?
Mimi nasikia nimechoka hata siwezi kufanya kazi. Sijui nilikuwa wapi?
Ba. Yaani mimi nilikwambia, yani hapa mimi ndo mfalme wa mahaba. Yaani mimi nitakupa mahaba hatari. Nilikwambia kule ulikuwa unaishi watu power.
Yaani kuna watu na viatu eti.
Yaani tunavyopendana mimi na wewe nakwambia mahaba mazito mazito. Yaani wewe mimi ndio nikijiuliza, yani kwani wewe mtoto mkali kama unateseka vipi kwa yule mtoto yani fulani fulani hivi? Yaani wewe kuna watu sisi tunajua kutunza afu kuna watu wengine wanajua kuharibu. Tunapendana mimi na wewe mahaba mazito mazito. Kwani mtoto mkali kama unanyanyasika vipi?
Yaani kuna watu na viatu eti.
Ndio maana nikakwambia unakuwaje na mwanaume ambaye mambo yake pa kama George Bush. Basi hapa nakwambia mpenzi wangu, yani tunavyokumbatiana hapa nakwambia yani kuna watu wewe na wakolokota hapa.
Sisi nichelewa wapi? Ila wao.
Huo mtaa
Achana naye bwana.
wa Mzee Gayo, Huo mtaa, mtaa wa Mzee Gayo. Huo mtaa, mtaa wa Mzee Gayo. Huo mtaa unausela.
Hodi.
Karibu.
Habari yako kijana?
Salama babu.
Salamu.
Kwema kabisa.
Sasa mimi ndo nimekuja hapa, nimefuata hela yangu.
Babu, kwa leo siko sawa, naona kama kesho nitakuja kukupa hela yako.
Utaniletea kesho?
Kesho nitakuletea hela yako.
Naitaka hela yangu.
Na kuahidi kesho nitakuletea mapema tu, hapa mimi sina.
Ije hela yangu tafadhali.
Na kuahidi babu, kesho nitakuletea, usijali.
Sawa. Mimi naondoka. Kesho nikute hela yangu hapa.
Babu.
Sawa?
Sawa babu.
Mimi naondoka hiyo. Nataka hela yangu.
Oh,
Haya babu, nitakuletea kesho.
huo mtaa wa mzee Gayo huo. Eh, huo mtaa wa mzee Gayo.
Aha, bwana Zaki.
Eh, nani?
Mambo vipi?
Fresh.
Hivi unatoka ni naona ufunga mlango.
Ndio nafunga hapa nitoke.
Basi mguu kwa kwako rafiki yangu.
Ah, da.
Basi unaweza kuzungumza kidogo kabla hujatoka.
Poa, tunaweza tukakata hapa.
Basi poa.
Ambie kaka, pole kaka.
Ah, nashukuru rafiki yangu.
Ah.
Changamoto tu, unajua nimerudi kutoka mahangaikoni.
Ah, da, pole pole.
Bana, kilichonileta hapa ni juu ya shemeji yako nani?
Mm.
Sharon.
Hello.
Yes. Kwa hiyo wewe si uko unaona ana mimba?
Mm. Ana mimba, sio nilikuwa naona ana mimba.
Sio mimba kama ulivyokuwa unafikiria wewe.
Sio mimba? Sasa kivipi kati mimi namuona kweli ana tumbo na alikuwa anatapika?
Nakwambiaje, yule mwanamke kuna nikitia tu ili mimi nimtumie pesa kila anaponiambia na matatizo. Mimi kipindi nipo huko mangaikoni, sawa?
Eh.
Nilipigiwa simu rafiki yangu nayemwamini sana. Lakini alioniambia haya sikuamini, lakini akaniambia hivi, ukirudi utakuja kuamini anachokuambia.
Mm.
Na kweli nimefika home pale.
Eh.
Nakagua lile tumbo, nakuta kaweka matambara katika nguo zake ndani.
Matambara.
Mwanangu acha tu. Nimechanganyikiwa, yani kaweka minguo kwenye nguo ndani, yani ionekane ni mimba.
Ah. Yaani kaamua kukudanganya mpaka anaamua kuchukua matambara anatia ndani ya tumbo lake.
Ndugu yangu, kutokana na mahangaiko yangu nimechoka, alafu anifanya upumbavu kama ule, pesa nyingi sana nimetumia kumtumia pesa, kila anaponiambia namtumia pesa, nikajawa na hasira, kaona mwanamke anifai. Nilichokifanya mimi nikamtimua.
Ah. Yaani bora ulivyomtumia kwa sababu kama mwanamke ana uwezo wa kukuambia kwamba ana mimba na katia matambara, huyo ni muuaji.
Ndio maana nikaamua huyu mwanamke anifai, kwa sababu hata kama akibeba mimba yangu kabisa halisi anaweza akaua hata kiumbe kilichopo tumboni.
Yeah.
Ndio maana nikaona huyu mwanamke anifai, bora nimtimue, nibaki na maisha yangu haya ambayo niko naishi sasa hivi.
Da, mimi hapo sikulomba baba, hapo umefanya vizuri kabisa.
Sasa cha ajabu sasa, nilipomtimua yule mwanamke aondoke pale, akatokea kijana mmoja mimi hata simuelewi yule jamaa.
Eh. Eh.
Jirani yangu mimi. Kaipata kumsaidia yule mwanamke Sharon.
Sharon
Nikamwambia wewe vipi hivi na hivi, nikaelezea pale, kamchukua mwanamke kaenda kuishi naye. Kamchukua yule mwanamke kaenda naye anapoishi yeye.
kamchukua.
Sasa anapoishi huyo mwanaume na mimi ninapoishi ni majirani, milango yetu tunatazamana hivi.
Pembeni pale pale jirani yako.
Yaani mwanangu yeye acha tu. Kamchukua kaenda kukaa naye pale, kaanza kuniambia maneno ya ovyo hivi na hivi, kama wewe hujui tu mwanamke kama ni shetani hafai. Wakazama zao ndani. Sasa picha linaanza asubuhi. Akaanza kutoka yule mwanamke. Akaanza kunitambia pale maneno ya shombo anaongea juu yangu mimi. Kaongea ovyo, maana akatokea yule bwana wake yule aliyemchukua yule.
Eh.
Na yeye akaanza kutoa maneno tena ya kuniumiza mimi. Yaani wananitambia wote kwa pamoja. Mwanangu mimi nikajawa na hasira. Hata ile kazi na kufanya asubuhi mimi nikailisha kabisa. Nikasepa zangu ndani. Sasa nikaona maisha haya nitaishi mpaka lini?
Da.
Kwa hiyo nikaona huu mpango kama walikuwa wameupanga wao. Sasa nikasema hapana, kwani kwa mwanangu akanishauri nifanye kitu gani rafiki yangu?
Hapo hivi dawa ya moto ni moto.
Sasa unamaanisha nini kusema hivyo rafiki yangu?
Hilo swala dogo. Yaani yeye alichokifanya sikafanya kwa kama amekukomoa.
Na ndio hivyo.
Sasa kama akakukomoa yaani mnakomoana. Unajua dawa ya moto huwa ni moto.
Sasa unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani ninamaanisha hivi, yeye sikama kwenda kwa jirani akukomoe wewe vile anavyoshikana shikana sio anavyofanya. Muda mwingine wanaimbaga mpaka hadi vinyimbo yani wanatupiga vinani unasikia sijui napata raha si nini umeona? Anakupigia hivi nyundo, umeona? Lakini kuna njia nyingine ya kumfanya mwanamke huyo huyo anaanza kujutia wewe kukuacha.
Sasa mimi wewe unishauri nifanye nini? Ndio nikishauri hapa kwako nishauri nifanye nini?
Hapo sasa, hapo ndo pazuri. Chukua mwanamke mwingine tia ndani. Akitoka yule anapiga vidongo, huyu naye anatoka anapiga vidongo. Mwenyewe yule anatulia mwenyewe, niamini mimi ninavyokuambia. Utanikumbuka bro. Yaani ukimchukua mwanamke kumweka ndani, yes anaamka anaimba vile vinyimbo, na unamuita wa kwako. Uone mwenyewe anakuwa mwenyewe anasurrender yule.
Basi rafiki yangu, ushauri wako kama unaingia akilini hivi
Yaani huo upenye mpaka kwenye mishipa ya akili.
bana. Kwa hiyo unataka kuniambia nifanye ubaya, ubwela, au sio?
Eh, ubaya ubwela hivyo hivyo.
Okay, mimi ushauri wako nimeuchukua. Mimi nitakufanyia kazi.
Zingatia utanikumbuka.
Kwa sababu maisha haya nayoishi siwezi kuishi vile peke yako.
Kweli?
Haiwezekani.
Hata kama mimi sina kitu, kanidharau sina kitu, lakini naamini naweza kufanya hicho kilichoniambia wewe.
Wewe utaona kaka.
Basi sawa.
Mwenyewe.
Sawa basi sasa wewe si ulikuwa unaondoka?
Mimi nilikuwa naenda hivi sasa sijua.
Sasa si tushie njia hapa tuachane mbele pale.
Poa, hamna shida.
Asante sana rafiki yangu. Mimi nakubali sana.
Tuachane huko huko. Hamna shida kaka.
Mimi nitafanya kama unielekeza.
Poa poa.
Huo mtaa wa mzee Gayo.
Kabisa.
Mke wangu.
Vipi?
Safi, vipi mke wangu?
Safi. Mbona cheka cheka hivi?
Wewe huwezi kunoga la, yaani hapa ninajisikia la. Yaani bwana wewe hapa la, kwani yule mzee umemwona leo?
Aka, kwani kaenda wapi?
Sasa amejimia wapi yule mzee kunoga matatizo yule? Umeelewa? Yaani yule inabidi umzoee. Yaani yule mzee kukaa nyumbani hivi bila vurugu vurugu zile kupurukushana purukushana haziwezi. Yaani hapo utasikia tu kuna kitu amekifanya. Yaani mzee yule. Lakini achana naye bwana.
Huo mtaa wa mzee Gayo.
Yaani mimi najisikia raha. Sasa yule mzee akifika unafanya mpango wa chai.
Huo mtaa
Umeelewa? Mjomba, karibu.
Asante, salama.
Ah, salama mjomba.
Habari ya wewe?
Safi.
Wewe ndo kaa.
Nakupisha.
Kaa hapo.
Mjomba usinigomee bwana. Ah.
Sasa sikilizeni. Wewe unajua ndani mna sabufa.
Ah.
Chukua sabufa uweke chumbani kwako huko. Kelele.
Sasa kelele za nini mjomba? Niambie sabufa la nini?
Ana mimi sijalala, kelele humu ndani. Ina maana wewe hujui ulipokitia kelele, ulikuwa hujui kama hapo unatia kelele. Mimi usingizi sijapata. Umenielewa?
Nimekuelewa mjomba.
Ujie sabufa leo. Hebu pisha hapa, mimi nataka kutoka.
Huo mtaa
Sio huyu bwana akianza huyu.
wa mzee Gayo. Huo mtaa
Tena matatizo huyu yani.
wa mzee Gayo.
Sasa umesikia kama fanya mpango wa vitafunio asubuhi.
Sawa.
Jinsi ninavyopenda naye huyu mzee fanya oe wivu muda mwingine. Umeelewa?
Wivu wa nini?
Wivu tu. Umenielewa kwangu?
Nimekuelewa.
Fanya mpango basi wa chai chai. Tumpe angalau tumpoze tena njaa ile, maana inawezekana njaa. Umenielewa?
Sawa.
Basi fanya hivyo, nenda basi kafanya mpango na nili wa chai. Umenielewa?
Utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha. Oh, muone paka na bo yananatisha hatari. Huo mtaani vibweka bala, kusha mapenzi kawaida sana. Huo mtaani vitimbwi bala, kukicha eka eka ni hatari sana. Huo mtaa umeshashindikana. Huo mtaa,
Exi pole, suliniacha kwa kishindo ukapata wale. Moyo ukaupa mashimo. Exi pole, suliniacha kwa kishindo ukafata wale. Moyo ukaupa mashimo. Siku nipo huru, sura ina nuru, tangu nipate huyu. Na enjoy, na enjoy, na enjoy, na enjoy, na enjoy, na enjoy, Abe mpenzi.
Baby.
Na enjoy,
Joe.
na enjoy, na enjoy, enjoy.
Come on. Yule mshenzi ananitambia.
Chana naye mpenzi, hana maajabu.
Yule tapeli wa mapenzi hana lolote yule.
Hana maajabu. Tulia.
huo mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo.
Kinukisha